Karibu katika makala hii fupi ya Nabii Musa iliyoandaliwa na kusimuliwa kwako nami Godfrey Kitoki, ambayo inaangazia miujiza aliyoitenda Musa mbele ya Farao. Karibu. Naye Musa na Haruni walipokwenda kwa Farao, akamwambia Farao waache watu wa Mungu waondoke. Lakini kwa dharau Farao akawaambia, wana wa Israeli ni wangu, na hata walivyo navyo ni vya kwangu, sitawaruhusu waondoke. Kwa ghadhabu Musa akachukia, akamwambia, wewe ni nani hata uwazuie watu wa Mungu wasiondoke siku tatu jangwani wakamtumikie Mungu wao? Farao akamwambia, hivi huyo Mungu ni nani na nitamwaminije? Basi Haruni akanyanyua fimbo ya Musa juu kama Bwana alivyowaagiza, akaitupa chini, nayo fimbo ikageuka kuwa nyoka. Mke wa Farao akastaajabu kwa fimbo ile ilivyogeuka kuwa nyoka, na akaogopa sana. Lakini moyo wa Farao bado ulikuwa mgumu, na hata haikumzuia kuwaachia wana wa Israeli waende siku tatu jangwani wakamtumikie Mungu wao. Farao akawaita wachawi, wenye hekima na waganga wa Misri waje pia watoe muujiza ule. Wakatupa fimbo zao chini zikageuka kuwa nyoka. Ndipo fimbo ya Musa iliyogeuka kuwa nyoka ikawameza nyoka wote waliofanywa na wachawi wale, waganga na wenye akili wa Misri. Lakini bado moyo wa Farao ulikuwa mgumu kuwaachia wana wa Israeli. Musa akaichukua fimbo yake iliyokuwa nyoka, alipoiweka katika mikono yake ikageuka kuwa fimbo. Lakini licha ya miujiza yote aliyoifanya Musa na kuonekana mbele ya Farao kwa macho yake, lakini bado moyo wa Farao ulikuwa mgumu. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya makala hii ya Musa iliyoandaliwa na mimi Godfrey Lamek na producer wangu Mnette the Sun.